On 14th tulienda kwa elections na ningependa watu wajue mbona tumerudi kwa hii election. Kitu ya kwanza, kura ilipigwa na kura ilienda sawa na Dr. Tuitoek akakuwa mshindi na akakabidhiwa certificate. Baada ya Dr. Tuitoek kukabidhiwa certificate, baada ya siku 2 ama 3 bila kufuata the rules of the party and structures of the party, tuliona circular kwa media na tukaambiwa kwamba Mogotio constituency is one among the constituencies yenye inaenda kuhold a re-election on 21st, which is tomorrow on Thursday. Dr. Tuitoek being a gentleman, Dr. Tuitoek alikubali despite kushinda na re-election kuitwa bila kufuata due process ambayo ni kufile a formal complaint in the tribunal that is handling elections dispute ya UDA. Some people, culprits behind the door, cartels that do not want to follow the law and do not want to follow ile the due process of the party. They went behind the back, they did what they did, they went behind the party structures, they went behind the instructions by the DP that the nominations will be free and fair, and they went with their machinery and activated a rerun for an election that Dr. Tuitoek had won and had won resoundingly. So, what we are saying is, tunaenda kwa another nomination exercise tomorrow. Kwa hiyo nomination exercise, we will have the same candidates in the ballot. We will have Dr. Tuitoek who won, and we will have Kiborek who stole but just didn't know how much to steal. The reason why this election is being repeated is because the votes were recounted, and in the MP's ballot was 2,000 votes above the votes casted in those other ballots from the governor to the MCA. And I think the 2,000 votes is the votes of contention. Kiborek has been a crybaby. After Tuitoek has won, Kiborek has gone to the media to seek sympathy and cheat the masses that he won an election. Kiborek stole. We had school-going kids, high school kids. Some of us, if you ask here, some of us removed school-going kids without identification documents and without registration as a voter. They went and voted, and didn't just vote, they voted multiple times. Despite voting these multiple times, that man did not gather the numbers to beat Dr. Tuitoek. Still, Dr. Tuitoek managed with all those shambles in the elections. Dr. Tuitoek managed to beat this guy after this guy has stolen an election. I want to say this and I want to tell the masses, Mogotians and Kenyans in general, do not buy into this theatrics and drama by Kiborek, trying to arouse emotion by saying votes were stolen from him because he's a youth. There is no single person that can take you seriously after you've stolen the votes, and then with the little knowledge you know about stealing votes, you can't even steal enough to make you win. You steal the votes and you still lose. It's a shame for youth. It's a shame for youth like Kiborek, people who have a promising future, people who we are going to elect in future as our leaders, to try and use shortcuts to get into leadership. Kiborek ukishinda, ambapo ninajua utashinda because you don't have the numbers. Ukishinda si tunakubali. Na wewe ukishinda, ongea na sisi tuambie Dr. Tuitoek, tuambie Dr. Tuitoek akuangalie huko mbele, akuchunge. Personally, ngoja, personally, Kiborek being a promising leader, na tunaona uko na future. Personally, Kiborek, nimekuambia 2032 I'll be campaigning for you for free. When you have matured, when you've gone, when you've matured, when umeacha drama, ukishawacha utoto na ufanye campaign venye inahitajika, personally mimi nitakupigia kura.
Tuko hapa mbele yenu nikiwa ninasimama kwa niaba ya wamama wa Mogotio Sub County nikitaka kushukuru wamama wote ambao walijitokeza tarehe 14 kupigia kura mheshimiwa wetu Honorable Dr. Daniel Kamuren Tuitoek. Kulingana na sisi tunajua tulishinda, na kwa hakika tulishinda kwa kura 215.
Kabisa.
Na mheshimiwa wetu alipoitwa Kabarnet akaambiwa aende achukue ile cheti cha chama ya kuonesha ameshinda, kidogo tukaambiwa inarudiwa, na Hatuna shida na kurudia, tulikubali. Kwa sababu sisi ni watu wa demokrasia, tunaamini kwa demokrasia na tunaamini kwa chama chetu cha UDA. Tunaenda kwa hiyo mapatano walipatana pale Nairobi katika kikao kikuu cha chama, na tarehe 21 ambaye ni kesho, bado tunaomba wakaaji wote wa Mogotio, haswa wamama na wasichana wetu, tunaomba sana pia na vijana tupigie Mheshimiwa Daniel Tuitoek kura. Mheshimiwa wetu ni mtu mtulivu, mtu wa amani, mtu ambaye anapenda kila mtu. Tumeona mambo mengi ambayo yamefanya ambaye haina ubaguzi. Hata maneno mingi ya kusema oh, Waswahili sijui Walembuzi wa nini, hatuna. Mogotio tuliishi tukiwa pamoja. Na juzi ndio tumeona maneno ya matear gas ambaye hatujawahi shuhudia tangu tuanze kupiga kura Mogotio. Kwa hivyo tunaomba ile mrengo mwingine tunawapenda pia. Mheshimiwa Kiborek tunakupenda kama wamama.
And we have the wind that the goons have been prepared. You goons, we know you by name, and we want to tell the authorities to take charge so that the goons don't take over Mogotio. We have not, Mogotio has not degraded that much. I say again, we have not degraded as Mogotio to the level of goonism. Number three, we are privy of intentions to disrupt nominations tomorrow. So please, the security, be on alert. Plans are there, that's your work. You will do, and we believe and we know that you will do it. Number four, outsiders should not come. Outsiders should not come. This is Mogotio affair for Mogotio, especially Mogotio voters. Yeah, some people reside in Mogotio and may not really be Mogotio voters. So this is our affair and our affair only. Finally, rumors of pre-marked votes are going around. And the saying goes, what is being rumored around is not very far from the real thing. So kindly, the security, take charge. No other voting material should be done in the bush. We are not bushmen. Mogotio people are not bushmen. Thank you very much. We will vote tomorrow, and I'm asking all the Mogotio residents, come. Wazee, especially wazee, msichoke. Buga wanasema mnaturudisha tena. Tafadhali kujeni kwa wote ndio tuvote safari moja. Mogotio sisi ni wasafi, hatujaanza kuwa watu wa mawe. Sijui tangu lini watu wa Mogotio walikuwa watu wa mawe. Sisi si watu wa mawe. Kwanza tuko na shida nyingi, shida ya maji, shida ya nini, tunakata miti Berik. Hiyo ndio mashida yetu. Shida ya mawe sio shida ya Mogotio.
Magari ambayo zimefunikwa number plates, ambayo zinabeba marked ballot papers na watu ambao wako armed ku threaten our people, to try to coerce our people to vote in a particular way. Kesho hizo magari tunafunua hizo ma number plate.
Naitwa Asha Chelagat, ni mkazi wa hapa Mogotio. Juzi tulipiga kura na sisi kama youth tuliamua tunaenda na youth mwenzetu na tukaamua tutasimama na Mheshimiwa Kiborek. Tulipiga kura kwa amani, tulifanya zoezi kwa uzuri na kwa umoja sana, lakini hatujui hapo mbele kuliendaje. Sisi kama wamama tunapenda amani, tuliondoka majumbani tukaenda pale tukapiga kura. Mwisho kupata habari kuwa Mheshimiwa Tuitoek ndo alikuwa mshindi, lakini sisi tulivyopiga kura tulikuwa tunajua tunampigia mheshimiwa wetu Kiborek. Saizi wanatumia maneno ambayo si mazuri, wanatupa maneno ambayo yani si ya kupendeza, lakini sisi tutasimama na mheshimiwa wetu, tutampigia kura vile vile tulipiga kura tulivyopiga kura juzi, ndio hivyo hivyo tutapiga kura. Na tunaomba chama chetu kuu, bwana wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto, tuangalie, tupe watu ambao watatusimamia sisi, ambao tutapiga kura kwa amani na watatupatia results zetu venye inafaa. Wasikuje sisi tutaamka majumbani asubuhi twende tupige kura, ikifika jioni hatuwezi pata haki yetu. Sisi tunataka haki yetu, hata kama utatoa mtu mbele akuja tu akuwe RO yetu, utupe As long as tupate haki yetu na vitu vyetu iende venye tunataka. Sisi tunataka maendeleo, hatutaki kubaki nyuma. Watu wengine wakuwe wanaendelea, sisi tunaenda na ukabila, tunaenda na ukoo, tunaenda sijui na nini. Sisi tunataka mabadiliko. Sisi wasichana, wamama tumefinyiliwa sana chini. Watoto wetu wako nyumbani, wengine hawaendi shule. Tunataka mtu atatupea basari. Tunataka mtu ambaye atatuangalia sisi kama vijana. Na vile tunajua Kiborek ni kijana kama sisi, alilelewa na sisi, tulihangaika naye mtaani. Hakuna vile atapata kura akuje atuache sisi watu wa mtaani, aangalie wadosi. Watu wenye wanapewa kura ni watu wako na pesa, watu wako wanajiweza. Hakuna siku mtu anajiweza atakuja kutuangalia sisi watoto wenye tunatoka chini. Tunataka amani, tunataka kura ipigwe kwa usawa na tunataka maelewano. Sisi kile tunataka, tunataka haki yetu, tutapiga kura kwa uzuri na kitu ambayo tunataka yule ambaye atashinda apewe ushindi wake. Hatutaki ikuje ikuwe corruption, hatutaki ikuje ikuwe fujo. Sisi tunataka amani na tunakuahidi tukipiga Mheshimiwa William Ruto tuko na wewe na tutasimama na wewe.
Sasa ningependa kushukuru wakaaji wa Mogotio kwa kupigia kura kijana mwenzetu kiongozi Mheshimiwa Reuben Kiborek. Pia nishukuru chama cha UDA kwa kuweza kuturudishia ushindi wetu. Wakaaji wa Mogotio walipiga kura mnamo tarehe 14 wakampigia Mheshimiwa Reuben Kiborek. The voting process went clearly, hakukuwa na maneno, but mwishowe masaa ya jioni watu walipigwa tear gas, kura tukaibiwa, magari ya polisi ikatumiwa kusafirisha kura kuharibia chama cha UDA. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa kuweza kuitisha kwamba uchaguzi Mogotio uweze kurudiwa na kura tutarudia, na tunawaagiza wakaaji wa Mogotio wajitokeze vile walipiga kura tarehe 14 wapigie Mheshimiwa Reuben Kiborek. Na Mheshimiwa Tuitoek, let me tell you this. Just like there was a time you were not in power, keep in mind there will be a time you will not be in power. Sasa usikwame kwa uongozi, usikwame kwa uongozi, tuondokee vijana pia sisi tuweze kuexercise our democratic right, tumpigie kura Mheshimiwa Kiborek. Na nataka kuambia viongozi wale wengine, vigogo wakubwa wa Baringo, wale ambao wamepewa kazi na Mheshimiwa William Samoei Ruto, msitumie hiyo nguvu yenu kutunyanyasa sisi kama vijana. Wacha tuwaambie tumewaonea 18. Hiyo mchezo yenu mnatuchezea, tutapatana na nyinyi mbele. Sisi kura ya Kiborek lazima tutampigia na leo tutalinda.
Other candidates walipata 18,452, alafu wabunge peke yao ndio walipata over 20,000. Sasa nikaona hapo ilikuwa na usungura kidogo. Sasa naomba ya kwamba hii kura tunapiga kesho, tafadhali tusikuwe na usungura, tupige kwa heshima na amani, na mwenye atashindwa nafikiri atakubali matokeo. Na nafikiri tukiendelea hivyo, tunaomba tena security tena wasiingilie sana, wapige watu, watandike watu namna hiyo namna hiyo, wacha ikuwe ya amani na kwa heshima. Naomba tena kama iko external forces, vile watu wanalalamika iko external forces, sijui mwingine anataka mwingine aingishe mwingine, hapana. Tunataka tupewe freedom, tupige kura, tuchague kiongozi yetu.
Tumekasirika sana kwa maana kuna watu ambao wanasema sisi ni goons. Vijana tunaitwa goons, ambaye ni makosa, hatukubali kwanza. Haiwezekani kwamba tunaitwa goons ilhali pale tulienda tallying center tukapigwa tear gas. Tear gas inapigwa wakati ambapo kuna fujo, lakini sisi hatukuona fujo. Tulikuwa tunataka kuona kura ikihesabiwa, tulikuwa tunataka kuona kiongozi ambaye watu wetu walipigia kura akishinda. Wakakataza kiongozi wetu kuingia, ilhali yule Daktari Tuitoek aliingizwa pale saa 3. Mbona kiongozi wetu asiingie pale? Kumaanisha kuna jambo ambayo ilikuwa inaendelea. Ya kwanza, ya pili, walisema ati sisi tulikuwa tunapitiza vijana ambao hawana kura kupiga kura. Kwani kazi ya agent yao ilikuwa gani? Kwani clerk anapitiza watu namna hiyo? Wao walikuwa wapi? Mbona wakakubali kuhesabu kura kama wanasema sisi tulikubali vijana wapige kura ambao hawako kwa register? Na tunataka kuambia Daktari Tuitoek, kitu ya kwanza unafaa kufanya, kuja kwa kamera, ambia watu, omba msamaha watu ya Mogotio, kwa sababu Mogotio haitawahi sahau tear gas ambayo tulirushiwa kama vijana, vijana ambayo hatuna hatia. Hatuwezi sahau njaa ambayo ilisababishwa na kuchukua pikipiki ya vijana, ambayo hizo pikipiki zilikuwa zinatumika as a source of living to those young people. Hatuwezi sahau mambo yote ambayo ilifanyika. Kitu ya kwanza, kuja ambia watu msamaha, omba pole, ambia vijana, hapana ita sisi watu ambao tunaongozwa na kiongozi ambaye labda ajali. Kiongozi wetu anajali, na maana mbali ametoka, tunaamini kuwa atatupeleka vijana namna hiyo na atapeleka Mogotio mbali kama hiyo. Na tunasema congratulations kwa Honorable Kiborek.
Na kesho watu wataamua na wataonesha kuwa ni sisi tulishinda, na hawawezi tufanya hivyo tena, kwa sababu tunaamini UDA office itasimama na amani na itasimama na haki.